Ni wewe Mesia.
Oh, vinainama, vinainuka.
Mbele zako uwezo, uinuliwe Bwana.
Baba Mungu mwenye uwezo, Haleluya.
Uinuliwe Bwana. Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Mungu mwenye uwezo Yahweh,
Uinuliwe Bwana. Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Bwana Mungu mwenye uwezo,
Uinuliwe Bwana. Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Bwana Mungu mwenye uwezo, Ay, ay, ay,
Uinuliwe Bwana. Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Twende wote, twende wote. Bwana Mungu mwenye uwezo,
Uinuliwe Bwana. Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Bwana Mungu mwenye uwezo, Haleluya.
Uinuliwe Bwana. Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Bwana Mungu mwenye uwezo, Haleluya.
Uinuliwe Bwana. Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Tutaenda kuingia kwa neno la Mungu. Hatujachelewa bado, time iko mzuri. Naomba tusitatumia muda mrefu, nitatumia muda mchache na Bwana ataenda kunena na maisha yetu. Ujumbe wa siku ya leo, ujumbe wa siku ya leo, kufuatilia kilicho chako. Kufuatilia kilicho chako. Hiyo ni the theme of the message. Kufuatilia kilicho chako. Tutapata maandiko First Samuel chapter number 30 and verse number 1 kuendelea pale kama mstari wa 6 wa 7. Baba yangu na Mungu wangu, kanitumie kama chombo ni kwa ajili ya kunena na watoto wako. Ninapungua Bwana, ndani yangu ukaongezeke. Ninashuka Bwana ili ukapate kuinuliwa. Ninaomba Bwana ukaniongoze, ukanitie nguvu, ukanipake mafuta mabichi, ya kwamba chochote nitakachoongea na watoto wako kisiwe kimetoka kwangu mbali, kiwe kimepakwa mafuta na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Haleluya. Nimesema the theme of the message, kufuatilia kilicho chako. Mtu anauliza nitafuatilia kilicho changu namna gani? Kufuatilia kilicho chako ni kuendea kilicho chako na kukileta karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuendea kilicho chako na kukileta kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingine tunasahau kujua tusipofuatilia kilicho chetu, shetani anaweza akakiangamiza. Iwe ni watoto, iwe ni mali, iwe ni mume, iwe ni mke. Usipofuatilia kilicho chako, shetani anaweza akakiangaisha ama kukifanyiza kazi ambayo haifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pale shuleni watoto wako wanasoma, saa zingine ni vizuri fuatilia, uende ujue watoto wangu wanasoma vipi shuleni, wanasoma vipi, wanaendelea vipi. Hiyo ni kufuatilia kilicho chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafuatilia pia nyumba yako, unafuatilia ndoa yako. Ukiona ndoa yako haina amani, unaifuatilia kwa maombi. Unamwambia Bwana, kilicho changu lazima kianguke kwa mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizoe kuachilia kilicho chako kwa mikono ya adui.
Ukiachilia kilicho chako kwa mikono ya adui, mpendwa, utaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tuna mazoea ya kuachilia, ya kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiguzwa simu yako unaachilia, unasema Bwana anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiguzwa mume wako unasema wacha tu nimwachie Mungu. Akiguzwa mke wako unasema tu Mungu anaona. Hapana. Vitu zingine hata kama Mungu anaona, lazima pia ufuatilie. Ambia mtu lazima ufuatilie. Muulize ni nini chako kimepotea? Ni nini chako kimeangamia? Mwambie lazima ufuatilie. Saa zingine tunafuatilia by force. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia kwa magoti, unamwambia Bwana ijulikane ya kwamba hiki ni changu. Na kama ni changu, nina mamlaka ya kukileta karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kufuatilia kilicho chako. Usiache kilicho chako kikapotea ama kikaangamia, kwa sababu huko unasema tu Bwana wewe unajua. Ndio Bwana anajua, na wewe kazi yako ni gani? Kama Bwana anajua ndio ni chako, unaangalia tu kinaenda, na yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo unaona hayaendi vizuri, iwe ni kwa nyumba yako, iwe ni kwa biashara, unaona mambo haiendi vizuri, lakini unasema Bwana anajua. Ndio, hata kama Bwana anajua, lakini unafuatilia. Asifiwe sana. Ukiacha kikiangamia, hasara ni kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama Mungu anaona, lakini pia Mungu anapenda mtu wa kufuatilia, wa kufuatilia. Na ndio maana saa zingine mpaka tufuatilie. Uulize Mungu, hii ndiye uliandika, hii ndio nilipangiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa kwa ukoo wenu, kwa familia yanaandamana. Kama ni ugonjwa wa kansa, uliua mama ama baba, utaua mtoto wa kwanza, uwe wa pili, uwe wa tatu. Na uko hapo umeokoka, unamjua Mungu. Mwambie Mungu hapana, lazima nifuatilie, nitake kujua ugonjwa huu unaangamiza familia unatoka wapi. Pigia Yesu makofi. Unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuta saa zingine tunahangaishwa na roho ya umasikini. Mama hakufanikiwa, baba hakufanikiwa, mtoto anahangaika kabisa. Bwana asifiwe sana. Muulize Mungu, hii ndio uliotuandikia, hii ndio Bwana uliosema, na hii roho imetoka wapi? Roho ya umasikini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafuatilia, unamwambia Bwana, hata kama ni nani aliandika hii, hata kama hii roho imetokana na mababu na manyanya, hata kama imetoka kwa ukoo wenu, unamwambia, unasimama unamwambia Bwana, hii roho ninaikataa kwa jina la Yesu. Na unaingia kwa maombi unasema, watu wetu wote, ndugu zangu, familia zangu wataitwa kubarikiwa. Pigia Yesu makofi kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinyamaze tu kakati kwa sababu unajua Mungu. Mimi unajua najua Mungu. Sasa unajua hata maadui zangu siwezi kuwafuatilia. Mungu tu anaona. Mungu anaona nini? Mungu anaona hata wewe kile unaona. Na kama unaona ni kibaya, hata Mungu anaona ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama atakutia nguvu ya kufuatilia, fuatilia. Utake kujua chanzo, utake kujua kiini cha jambo hili. Ni nini inafanyika? Ni nini inaendelea? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe watu wa kuachilia tu, wa kuachilia, wa kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe watu wa kukata tamaa. Usitake kukata tamaa katika safari. Katika safari ya wokovu si wakati wa kukata tamaa. Ni wakati wa kumwambia Bwana, mimi nimesimama ili nikauone utukufu wako. Na kama utasimama ukauone utukufu wa Mungu, hautasimama ukauone utukufu wa Mungu ukiwa umefinyiliwa, ukiwa unahangaishwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watoto wako hawashiki vizuri kitu shuleni. Uliza Mungu, hii roho ilitokana na nani? Kama ilitokana na upande wa mama ama wa baba, toa hiyo roho, kemea hiyo roho. Mwambie ya kwamba mtoto wangu ataitwa mbarikiwa. Atakuwa namba 1 shuleni na wala si mkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakataa na hiyo roho, unamwambia Bwana, mtoto wangu atashika namba ya ushindi na wala hatashika namba ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine tunaachia tu, tunaachia. Tunaachia. Watoto wanaenda shuleni wanaharibika, wanakuwa mashoga. Unasema hiyo ni roho tu imetumwa kwake, itashindwa. Haitashindwa kwa kurusha mkono.
Itashindwa kwa kuingia kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni katika ndoa. Ndoa yako inaangamia tu. Inaangamia. Mume alikuwa si mlevi, anaanza kulewa. Alikuwa si msherati mke, anaanza kufanya usherati. Unasema Bwana anajua kwa nini niyapitia haya. Ndiyo anajua kwa nini uyapitia haya, lakini unafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafuatilia yale yanatokea kwa upande wako, unafuatilia. Unamuuliza hata Mungu swali, Mungu kwa nini hili lifanyike upande wangu? Unauliza. Ama unakaa tu una relax. Namwambia Bwana, mimi unajua nimeokoka, na sasa kwa sababu unajua nimeokoka, mimi ninaomba sana kanisani, kama ni kutoa sadaka ninatoa ile nono nono, kwa hivyo Bwana ataniangalia. Hakuna. Unatoa sadaka, unaomba, unafanya mambo yote, lakini mpaka ufuatilie kilicho chako, nakwambia. Na kama ulikuwa ufuatilie, anza kufuatilia kuanzia saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kufuatilia. Kwa sababu usipofuatilia utaangamia, ama kitu chako kitaangamia, familia itaangamia, watu wako wataangamia kwa sababu ya kukosa kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie maandiko. Tuangalie maandiko. Tupate kujua ni nini inaendelea. Tupate kuangalia mtu ambaye alifuatilia mali yake, akafuatilia vitu zake na hatimaye akaweka kwa mikono yake. Tusome maandiko. 1 Samuel chapter number 30.
Samueli wa kwanza 30. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambuliwa Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao, wanaume kwa wanawake, wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakapaza sauti zao na kulia, hadi walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Kwa maana hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamleta Daudi naivera huko. Daudi akauliza Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye.
Amen. Wacha tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia lazima ufuatilie kilicho chako. Kama hautafuatilia kilicho chako, hataweza tu kurudi chenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko imesema ya kwamba Daudi na watu wake wakakuta mji umechomwa. Na mji ulipochomwa wakakuta mali zake, mali zao zimebebwa, mji wao umechomwa moto, wake zao wameenda, watoto wao wa kiume na kike wamebebwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipokuta mambo haya yamefanyika, watu hawa walihuzunika, kama vile mimi na wewe tunaweza tukahuzunika. Elewa, Daudi alikuwa pamoja na hawa watu, na wameingia wakakuta mambo haya yamefanyika. Si kuwa alikuwa peke yake Daudi, alikuwa na hawa wenzake. Lakini walipokuta ya kwamba mambo haya yamefanyika, wakasononeka, wakashangaa kama vile unaweza ukashangaa, wakastuka kama vile unaweza ukastuka. Lakini je, tutasononeka, tutastuka, Tutafanya mambo yote. Ni nini inatupasa tufanye? Maandiko inaniambia ya kwamba Daudi na wale watu wake walilia, wakawa hawana nguvu za kulia tena. Mpendwa, nataka nikwambie, kama ni kulia unaweza ukalia na ukanyamaza. Hautaishi kulia miaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaishi kulishwa na magonjwa tu, magonjwa unalia, unalia, unalia unyamazi. Hapana. Kuna wakati wa kila kitu. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati wa kila kitu. Haleluya. Lakini saa zingine unaangalia unauliza, hii inakuja kivipi? Si ulie tu wewe, uishi kulia, uishi kulia miaka yote. Watoto uishi kulia kwa sababu ya watoto. Uishi kulia kwa sababu ya mume. Uishi kulia kwa sababu ya mke. Hapana, ambia mtu hapana. Lazima ufuatilie kilicho chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatilia, saa zingine ikishindikana, mwambie Bwana ingilia kati hapa, siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona saa zingine tunafuatilia pasina kuwa na nguvu za Mungu ama uwezo wa Mungu, unafuatilia tu na maneno, unafuatilia na maneno. Maandiko inaniambia Daudi walikuja wakalia, wakalia, wakalia hata wakawa hawana nguvu za kulia tena. Mpendwa, unaweza ukalia alafu panguza machozi tena, ingia, endelea na shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe sasa. Haleluya. Si kuwa hatulii, tunalia. Na kulia ni kuzuri sana, wacha nikwambie. Bwana asifiwe. Kulia sometimes ni kuzuri. Kuna kuondolea, kuna vile kunaondoa uzito, yani unasikia umepumua. Unalia, unapumua mambo mengine, unaingia, unaketi, unaendelea na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kulia nako kunasaidia. Haleluya. Kunasaidia kulia. Ukilia kuna mambo unaondoa kwa kulia. Kwa hivyo hawa watu walilia. Hakuna mtu anaulia anaambia mwenzake nyamaza. Juu wote wamechomewa mji wao. Wote wake zao wameenda, watoto wao wameshikwa mateka ama wameenda pia, waume kwa wake wote wameenda. Kwa hivyo watu wao wameingia wakakuta mstuko. Mstuko ni nini inaendelea? Kwa hivyo mtu kama huyo nani atalia anyamazishe mwenzake? Kuko naye? Eunice, kuna mtu atalia anyamazishe mwenzake? Wote itakuwa tu ni kilio kilio. Wewe ukilia yako machozi yakiisha unanyamaza. Lakini wakalia, wakalia. Lakini hawakuishi kulia. Walikuja kwa hali ya kawaida wakapanguza machozi. Na walipopanguza machozi, mambo yale yananishangaza. Ama kile kitu kinanishangaza. Wote walikuwa na Daudi. Lakini sasa kwa sababu ya yale yote wamekuta, wanataka kumgeukia nani? Daudi. Maandiko imesema wakataka kumpiga Daudi kwa mawe. Kwa nini umpige Daudi kwa mawe na tulikuwa zote? Kwa nini tumpige mawe? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine kuna vile yanakuinukia mpaka aliye karibu na wewe anaanza kukulaumu, anaanza kukupiga vita, anaanza kukuinukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo haya yanapokuinukia, yanapokupiga, usinyamaze, fuatilie kilicho chako. Umwambie Bwana, ni haki kweli watu hao kuniinukia? Ni haki? Tulikuwa sote pamoja, ni haki kuniinukia? Walimuinukia Daudi wakaanza kutaka kumpiga na mawe. Lakini Daudi naye hakuwababaika, hakutetemeka. Alisimama imara katika Bwana. Hivyo ndivyo unatakikana usimame imara katika Bwana. Dhoruba zinapoingia, mawimbi yanapopiga, unasimama, unasonga mbele. Unamwambia Bwana, ijulikane mahali hapa wewe uko. Ijulikane kwa nyumba yangu uko. Ijulikane kwa ndoa yangu uko. Ijulikane Bwana unatetea watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kitu ishiko tu uachilie. Seme Bwana unajua. Sasa Daudi angeinuka akasema na yeye, Bwana unajua kweli watu hawa tulikuwa na wao, na unaona Bwana wananiinukia tu na tulikuwa zote. Huyo ni Daudi sasa aanze kujihurumia, tulikuwa zote na sasa Bwana watu hawa wameanza kuniinukia. Bwana hata sijui nifanye nini, lakini Bwana tu wewe unawaona. Hiyo ni nini sasa?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wamekuinukia. Ni hatua gani umechukua? Umechukua hatua ya maombi? Umechukua hatua ya kumuita Mungu? Ama ni hatua tu ya kulalamika? Hatua ya kunugunika? Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika unainukiwa na mshirika mwenzako, unatoka kanisani unaenda wapi? Ili kanisa ni lake ama ni la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unakanyangwa tu kidogo unasema hiyo kanisa, hey, aishie Bwana. Bwana yupi? Unadanganya na Bwana. Unadanganya na Bwana. Ati aishie Bwana. Kanisa hilo siwezi kulikanyanga kama dada Salome anaenda hiyo kanisa. Siwezi kuikanyanga. Unakosea. Hata usipolikanyanga litakanyangwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukienda kwa sababu umekwazwa na Steve, umekwazwa na Leoguom, kwa hivyo wewe huwezi kanyanga tena na unaapa. Nakwambia mpaka huyo mtu atoke kwa hiyo kanisa ndio nikanyange. Nakwambia Bwana atakutupa kilomita nyingi sana, nyingi, ndiye alete wengine. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo usiwe mtu wa kuachilia tu ovyo ovyo. Pigania kilicho chako. Pigania kilicho chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mtoto amekanyangwa na shetani ameinukiwa tu kidogo, unaachilia Bwana huyo mtoto sasa amenichosha. Hapana, asikuchoshe. Tumia kitu chochote kile ambacho kinaweza kikamrekebisha. Mume wako ameanza kuingiana tu na ulevi, wanawake, sijui nini, unasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia mbinu yoyote ambayo inaweza kumtoa kule, isipokuwa ya mganga peke yake. Sababu ukisikia tumia mbinu yoyote, naweza sema simama alisema tutumie mbinu yoyote. Kwa hivyo naweza enda kwa mganga nikamregesha. Hapana, hiyo roho ishindwe. Sema hiyo roho ishindwe. Ingia kwa magoti umwambie Bwana, kilicho changu lazima kianguke. Wakamuinukia Daudi, wakataka kumpiga na mawe. Vile wewe umeinukiwa, vile mimi ninaweza nikainukiwa. Na ndio nimekuambia ukiinukiwa usirushe mkono, usirushe mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Usirushe mikono ukachoka. Usiwe mtu tu wa kuchoka kwa kila kitu. Ati kwa sababu walisema hivi, mimi nimechoka. Ati kwa sababu walisema mimi sikunihusu, mimi nimechoka. Kwa hivyo siwezi tena. Uwezi nini? Nakwambia kama uwezi utafinyiliwa na shetani mpaka uwe kibogoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaiona kibogoyo mwenye hana meno? Unafinyiliwa na shetani anakung'oa meno, unabaki kibogoyo. Kwa hivyo tafadhali, kilicho chako usiachie kwa mikono ya adui. Haleluya. Mwambie Bwana, hatutashirikiana kitu chochote na mapepo ama na shetani. Kilicho changu kitaitanishwa na mimi na kitaanguka kwa mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoinukia Daudi, kando na kuwa wamelia, wakamuinukia Daudi. Daudi hakunyamaza. Ambia mtu Daudi hakunyamaza. Mtu anisikize hapa vizuri. Daudi hakunyamaza. Daudi alichukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alichukua hatua. Akasema watu hawa wameniinukia, ndio. Vitu vyetu vimeenda. Watoto wetu wameenda, waume wa kike. Mabibi zetu wameenda. Niendelee kuargue na hawa watu? Niendelee kuargue na hawa watu? Akaona siwezi kuendelea kuargue na hawa watu. Ati wanitake kunipiga mawe mimi nikae tu na mimi nikasirike niinue mikono. Akasema hapana. Daudi akafuatilia. Ambia mtu Daudi akafuatilia. Daudi alitafuta jeshi lake la watu 600. Akataka kufuatilia kilicho chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio unasikia Daudi alipoona haya mambo yamechacha, alipoona haya mambo yameniendea vibaya, sijui nifanye nini, sijui nilie, sijui nicheke, sijui nifanye nini. Daudi akaamua, akaitisha naidhera, ni vazi la kikuhani wakati huo. Akaitisha naidhera, akalivaa. Alipolivaa akamwendea Bwana, akamuuliza na maswali. Bwana, wake zangu wameenda, watoto wangu wameenda, na watoto wetu wameenda, na wake zetu wameenda.
Bwana, nifuatilie. Nifuatilie Bwana hawa watu. Nifuatilie hivi vitu. Saa zingine jijaze nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mambo hayaendi vizuri, jijaze nguvu. Itisha vazi kama lile Daudi aliitisha. Uvae, ufunge siku 3, ufunge siku 20, ufunge siku zile utafunga. Uingie kwa maombi umwambie Bwana, nifuatilie. Daudi alipovaa lile vazi la kikuhani, alimwendea Bwana, akamwambia Bwana, nifuatilie. Naye Bwana ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa upande wake hawezi akakuacha. Ukiwa unamwamini ya kwamba anaweza, hawezi akakuacha. Lazima akushughulikie sawa sawa na mapenzi yake. Labda kama wewe hauko serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Na wale wanalala waamuke. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Daudi akamuuliza Bwana, nifuatilie. Bwana akamwambia Daudi, fuatilia, hautakosa, umerudisha kila kitu chako ambacho kimeibiwa. Na mimi nakutangazia ya kwamba chochote chako kiliibiwa, kikaangushwa kwa mikono ya shetani, Bwana anakirudisha kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako walioibiwa na adui, Bwana anawaregesha kwa jina la Yesu. Ni mali, ni kazi, Bwana anairegesha kwa jina la Yesu. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi itachukua miaka mingapi, haijalishi itachukua muda upi. Ambia mtu Bwana ataregesha. Gusa mtu mwambie Bwana ataregesha. Muulize ni nini yako iliibiwa. We changamka, muulize nini iliibiwa. Muulize una imani kwamba Bwana anaweza kurudisha. Mwambie Bwana atarudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kiliibiwa, chochote kilitenganishwa na wewe, chochote kiliondolewa karibu na wewe, chochote kilitupwa mbali na wewe, Bwana anaenda kukileta karibu. Kama unaamini, pigia Yesu makofi. Kama unaamini, shangilia Bwana ya kwamba Bwana anaenda kukiregesha. Kama ni ndoa yako, Bwana anaenda kuiregesha, anaenda kuileta karibu na wewe kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ile shinda tuko nayo ni kukosa kuamini ya kipekee. Songa mahali hapa tukaweze kuamini na wewe, ili Bwana akaweze kuregesha chochote ambacho ni chako kiliibiwa na adui. Unasema, mhubiri, niko hapa sijaokoka na ninataka kulingana na hilo neno limehubiriwa nikapate kuokoka, kwa sababu nisipookoka sitaweza kufuatilia vitu zangu. Wewe ni mmoja wa hao watu, ninakuomba ukaweze kumuinulia Bwana mikono yako mahali popote huko. Ashazi wetu watachukua nafasi na watakuleta hapa mbele na tutaomba pamoja. Basi wacha tukaweze kuomba na wale watazamaji wetu ambao wanasema simjui Kristo. Ninataka kila mmoja akarudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Simtaki shetani na kazi zake. Bwana Yesu, nihudumie. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana ni kwa ajili ya watu hawa. Tazama Yesu, wameamua kukurudia mara nyingine. Wanasema hawajasikia habari zako. Yesu, ninawaleta mbele zako. Nenda Bwana ukawasamehe, ukawatakase, ukawaoshe kwa damu yako. Wokovu wako Bwana ukawe ni sehemu yao, ya kwamba Bwana utatembea na wao katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa na upewe sifa kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Basi watazamaji wetu, Mungu awabariki sana kwa.
Kwa sababu ya kututazama. Tumefika tamati. Umekuwa wa baraka kwa kipindi hiki. Unasema kipindi hiki kimenibariki. Kwa hivyo kipindi hiki kinakujia hewani kila siku ya Alhamisi. Kuwa wa baraka pia, kaweze kusupport, kwa sababu kupeleka kipindi hiki pia hewani kina gharama zake. Mungu awabariki na Mungu awatende.